Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ila yaumi liqa'i llahi wahdahu. Amma ba'd. Tutakuwa na kipindi kitakachokuwa kina kichwa cha habari zilizotelekezwa. Zilizotelekezwa. Tutakuwa tunajaribu kila tunaporekodi basi tunatoa darasa kichwa cha habari zilizotelekezwa. Kwa nini tumeamua kuleta kitengo cha darasa za zilizotelekezwa? Kwa sababu katika Uislamu kuna ibada nzuri nyingi, lakini tumezitelekeza, hatuzifanyi. Na inawezekana hatuzifanyi kwa sababu hatuzijui au tunazijua uvivu tu. Zilizotelekezwa. Tutaleta hii. Kama huko nyuma tulikuwa tuna ile maswali na majibu ile tuliondoa, sasa tutaleta zilizotelekezwa. Sasa leo katika somo letu za zilizotelekezwa na kuletea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inawezekana wewe ukawa ndio mwanzo wako kuisikia leo, au unaisikia lakini huifanyii kazi. Kama hujaisikia utakuwa hujaingia katika waliotelekeza, lakini kama uliisikia na huifanyii kazi umeitelekeza. Na kutelekeza sura za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunamfanya mtu asipande daraja haraka. Yaani sunna ndo zinamuinua mtu haraka. Sasa tunakuletea zilizotelekezwa. Sikiliza hadithi hii. An Abi Huraira radhiyallahu anhu annahu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, hakika yeye Abi Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake na amani. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, sikiliza zilizotelekezwa hivi. Man salla ba'da al-maghrib, mtu yoyote Muislam atakayeswali sunna baada ya swala ya magharibi. Ni muda ambao hasa mwezi wa Ramadhani tunakimbia sana. Yaani mwezi wa Ramadhani, asalamu alaykum salam ya imam, watu tihu, hata ile baadia ile wanaiacha. Lakini hii tumeitelekeza nje ya Ramadhani na nje, ndani ya Ramadhani na nje. Mtume sallallahu alayhi anasema man salla ba'da al-maghrib, Muislamu yoyote atakayeswali sunna baada ya magharibi sita rakaatin, akaswali rakaa sita. Umeswali salatu magharibi, umemaliza, ukaleta zile adhkari za baada ya swala ukamaliza, halafu ukaswali rakaa sita baada ya swala magharibi. Lam yatakallam fima bainahunna bisu'in, lam yatakallam, na wakati anaswali akawa hakuzungumza fima bainahunna, katika muda ule wa katikati wa kuziswali swala hizi hakuzungumza bisuin, jambo lolote baya ama jojote la upuuzi. Hapo katikati akaswali akamaliza, akatoa salamu, akamka, akaswali, akamaliza, akatoa salamu, akaswali sita, lakini ziwe baada ya swala ya magharibi, na usilete kitu kingine. Na hapa tuna vitu vingine vya ajabu ajabu. Unaswali ukimaliza kutoa salamu, alafu unaanza kujibu message. Utasema Samona Sungusungu anakataza kujibu message, wakati anasema lam yatakallam fima bainahunna bisuin, hakuzungumza katikati ya rakaa hizo sita anaposwali jambo baya. Kwani kujibu message ni jambo baya? Jamani, lazima Mwenyezi Mungu tukimpa wakati tumpe wakati inakostahiki. Usimpe Mwenyezi Mungu wakati alafu wakati wa Mwenyezi Mungu ukaingiza na mtu mwingine.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama kuna watu wataadhibiwa, wama qadarullaha haqa qadarihi. Kuna watu ambao hawakumpa Mwenyezi Mungu hadhi inayomstahiki. Wama qadarullaha haqa qadrihi, hawakumpa Mwenyezi Mungu stahiki inayomstahiki. Yaani wakati wa Mwenyezi Mungu kaamua kuingiza na mambo mengine. Kwa hiyo mtu akiswali baada al-maghribi rakaa sita hakuingiza maneno yoyote mabovu wakati hizo, anasema udilna lahu, udilna lahu, zinalingana rakaa hizo kwa mtu aliyeziswali biibadati, zinalingana yani udilna lahu, zinalinganishwa hizo rakaa sita kwa mtu aliyoziswali biibadati ithnatai asharata sanata, kwa ibada za sunna za miaka 12. Subhana malikil qudus. Ummati Muhammad sasa wanataka tupewe nini sasa? Ndio maana tukaitwa ummatu marhuma, umma tuliorehemewa. Si rehema hiyo? Ukiswali rakaa sita za sunna baada ya salati al-maghribi, haukuingiza maneno yoyote mabovu wakati unaswali hizo rakaa sita, udinna lahu, zinalinganishwa rakaa hizo sita kwa mtu aliyoswali biibadati ithnatai asharata sana, na ibada ya sunna ya miaka 12. Rawahu Tirmidhi, hadithi amepokea Imamu Tirmidhi. Hizi watu wengi hatuzisali, hata mimi mwenyewe ninazungumza nimezitelekeza hizi. Bali insanu ala nafsihi, basi kila mtu anajijua. Kwa hiyo wewe mwenzangu, hizi unazisali? Na wanasema wanachuoni hizi rakaa sita ni zile mbili za baadia, halafu na uswali nne. Uswali unanuia lillah, na kwa wale ambao hanuii we swali tu. Na kuna wengine huwa wanuia, anasema amenuia tokea nyumbani kule, haya swali tu, lakini usiswali baada ya magharibi. Umemaliza zile nyiradi, uswali rakaa sita. Rakaa mbili ni zile za baadia, halafu rakaa nne zozote swali hapo. Ukiswali hizo rakaa sita zinalinganishwa na ibada ya mtu aliyefanya ibada za sunna za miaka 12, unalingana naye wewe. Hii ni katika kitengo za zilizotelekezwa. Kwa turudini tukamate, wama atakumu rasulu fakhudhuhu, aliyekufundisheni mtume na kuwaleteni chukueni. Hebu tuchukue hizo. Najua huwa kuna watu wepesi kweli tukitoa madarisi kama haya. Nimesema rawahu Tirmidhi, hadithi ukienda kwenye Sunan Tirmidhi utaikuta. Nenda katika babu mlango unazungumzia sala za sunna utaikuta hii. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.